Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi kufika siku ya tukio mambo yatakuwa bora na bambam zaidi. Tuna changamoto kidogo ya majeruhi, baadhi ya nyota wetu wamekumbwa na majeraha, akiwemo mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula, mlinda mlango bora Tanzania kuwahi kutokea kwa karne hii, ameumia baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja CCM Kirumba siku ya mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hivyo akachanika vidole viwili. Anaendelea na matibabu na tunaamini hadi kufika siku ya mchezo atakuwa ameshatangamaa na atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hatuna mashaka katika eneo hilo la goalkeeping, tuna kika nusu finali. Kwa hiyo popote itakavyokuwa, Beno Kakolanya yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wanasimba tarehe 28. Shomari Salum Kapombe, beki bora wa upande wa kulia kuwahi kutokea Tanzania, naye pia aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, alichanika nyama za paja, anaendelea na matibabu na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo anapatiwa na recovery ambayo anaonekana kuendelea nayo, tunaamini hadi siku ya mchezo atakuwa sehemu ya wanasimba ambao watashuka dimbani siku hiyo. Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye tunaamini kabisa wanayanga wasingependa kumuona akiwa amepona, kwa sababu wanakumbuka mateso ambayo aliwapa pale Benjamin Mkapa, aliwagaragaza vibaya viungo vya wapinzani.
Lini? Unazungumzia lini?
Juzi nilinde mimi sikumuingilia.
Alivyotoka ile.
Tumwache amalize.
Anawapiga
Picha zipo.
basi endelea.
Endelea.
Chama naye pia alikuwa majeruhi, tumekuja naye hapa Mwanza na siku ya Jumatatu alifanya mazoezi binafsi. Wakati timu inaendelea na mazoezi, yeye alikuwa pembeni akifanya recovery. Tunaamini kabisa namna ambavyo ana improve, tunaamini hadi siku ya mchezo naye pia atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kiujumla, hali ya kikosi kwa upande wa majeruhi kwa Simba.
Sisi tumeshacheza sana hapa CCM Kirumba na maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Timu ililazimika kuondoka kwenda Shinyanga kwa mujibu wa plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, halafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Malengo yetu, namshukuru kwanza Ndimbo amesema, amewakumbusha watu vizuri, especially ndugu zangu hao wa Simba kwamba hii mechi hakuna sare. Kwa hiyo kama wanajiandaaga kwa sare, basi mjue kabisa kwamba hii haina sare. Kwa hiyo mtatueleza kama zile sare mbili mlizipata pata vipi zile, kwa sababu ilikuwa kwenye ligi sawa, lakini huku lazima mmoja ang'oke, na mmoja mwenyewe wa kung'oka nadhani anajijua. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka mitatu iliyopita. Msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, ni msimu tuliopoteza kwa magoli 4-1 Dar es Salaam, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niwaambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda tu, kwa kurudi njia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, na tukizungumzia Mwanza ni sehemu ya nyumbani ya Yanga. Katika mechi nne maarufu ambazo zinakumbukwa hapa Mwanza, ile ya mwaka 75 alikuwa hajazaliwa huyu, na bwana mkubwa hapa alikuwa hajazaliwa pia. Ile ndio mechi inayoshikilia rekodi kubwa zaidi na inakumbukwa zaidi ya magoli 2-1 ambayo tulishinda. Mechi tatu katika miaka 20 iliyopita, hii 20 iliyopita, Simba walipata ushindi mechi moja kwa goli Joseph Kaniki Kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini zilizofuata tuliwapiga tatu, tukaja tukawapiga moja, ili Tegete lile wakataka kung'oa simenti, kwamba hizi ni simenti hazing'oki, maana ingekuwa viti wangeweza kung'oa. Kwa hiyo tumekuja kwenye uwanja ambao kwanza tuna rekodi nao nzuri, na nilisema jana kwamba wavunjaji wazuri wa rekodi ni wale ambao huwa wanashikilia rekodi zenyewe. Ukiangalia wakimbiaji wazuri ndio huwa wanapewa nafasi kubwa ya kuvunja rekodi zao na huwa wanavunja. Kwa hiyo kama kuna kuvunja rekodi CCM Kirumba, basi sisi tunakuwa katika nafasi nzuri ya kuivunja na tumejiandaa kuivunja. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimepata kutoka kambini. Kwa hiyo wanayanga popote pale mlipo, mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe 20 ngapi ile mtakapotupa kombe ya ligi, sorry. Kumbe ni Boimanda. Watakapotupa kombe la ligi kuu kule itakuwa sijui Dar es Salaam, sijui Mbeya. Sababu tuna mechi tatu Dar es Salaam, moja Mbeya. Kwa hiyo itakapopangwa. Kwa hiyo wanayanga sherehe zinaanza Jumatatu. Zinaanza Jumapili, Jumamosi. Tunamtandika mtani hapa kama tulivyokuwa tumepanga. Mwaka huu malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.